Bwana Yesu. Aha, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua, nina hakika naye aliyeniokoa. Ninamjua aliye mwamba, ninamjua aliye mwamba.
Na ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Adorati Mbilinyi, tuko mpakani mwa Tanzania na Malawi katika daraja la Mto Songwe. Hivi unavyotazama tunakula karanga ambazo tumenunua nchini Malawi. Karanga zao ni tamu sana, lakini hazijaachana sana na za kwetu Tanzania. Karibu sana, karibu sana, tunakupenda. Endelea kufuatilia mahubiri yetu katika YouTube yetu ya Gospel and Healing Church. Asante.
Basi na Moyo Mwasanjala alikuwepo katika kuhubiri Injili hapa Kyela, eneo la mpakani. Tumehubiri Injili, tumemwona Bwana, tunashukuru Mungu ni mwema, watu wameokoka, watu wameponywa. Na huku tulikuja kwenye matembezi, tunamshukuru Mungu, mkutano ni mzuri, na Jumapili kesho tunajiandaa kurudi Dar es Salaam. Bwana wabariki, karibuni kanisa la Injili na Uponyaji. Mbarikiwe sana.
Majina yangu naitwa Elizabeth Ngaiti, mwinjilisti kutoka Dar es Salaam. Tumekuja katika wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya, katika wilaya ya Kyela kuhubiri Injili katika mkutano mkubwa. Tumemwona Mungu, tumeona watu wakiponywa, wakifunguliwa. Tumemwona Mungu kwa matendo makuu. Na hapa sasa tuko katika daraja la Songwe mpakani mwa Tanzania na Malawi. Tumevuka mpaka, tumeenda hadi Malawi, tumenunua karanga. Karanga zao ni nzuri sana na bei rahisi sana. Karibu, karibu sana.
Bwana Dubala hapa, kazi ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu. Mungu kwa kweli ametenda miujiza mikubwa sana katika mji wa Malawi. Hapa ni Malawi, naona kama tunavyotoka mahali hapa ni Malawi. Sasa tunaelekea Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Anasema mtatiwa gerezani, mtakuwa na dhiki siku 10 tu, maana Bwana atakutoeni. Haleluya. Anasema ndipo walipoona bado tuko imara, tukawa na watoto wetu wawili, wakatuita, wakatoa pale, wakatuleta, akasema sasa tunataka sasa ni mara mwisho mkiri kwamba Mungu hayuko. Wako mama na baba, mke na mume, wana watoto wawili. Hello? Ni vizuri sikie, kuna watu hapa Tanzania mnachezea injili. Ikihubiriwa mnachezea. Watu wengine hata tukisema imba unaringa. Ringo ambalo hata kwa mume wako hujai kufanya. Alafu nategemea kumuona Bwana. Unajua mchungaji yule hanibembelezi. Unajua hanibembelezi. Hapa injili kimsingi ninachotambua, mchungaji ni kazi yake kusaidia. Lakini ili kukokoa usiende jehanamu, ukali ni moja silaha yake. Andiko linasemaje? Kwenye kukemea, kemea. Yule baba anasema watoto kaletwa mbele zetu. Wakasema, Wambrand, uko tayari kuendelea na hiyo imani? Akasema niko tayari. Kana imani? Akasema sikani. Wakachukua mtoto wake. Hello? Wakapiga mkono. Maumivu yalikuwa makali sana yule mtoto. Akalia kwa uchungu. Akasema semaje? Akasema bado nipo. Mtoto akapigwa panga, mkono ukakatika ukadondoka, damu zikatoka. Kwa mateso machungu, mtoto akatamka, baba, mama, msiache imani, akakata roho. Leo wewe unacheza na injili.
Na kusalimuni katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Mchungaji Stasi Elias Sumine Mapamba. Namshukuru Mungu kwamba siku ya leo nina nafasi ya kuzungumza kwa habari ya imani. Imani kwa maana vipingamizi vya imani. Lakini kwa kupa tutangulizi kwamba tunapozungumza imani, imani ni uhakika juu ya jambo lisiloonekana. Imani ni chombo cha kupokelea baraka kutoka kwa Mungu. Na kuamini ni kumtegemea Mungu kwa kila haki. Kuamini ni kulichukua neno la Mungu kama lilivyo. Kuamini ni kumleta Mungu kwenye neno lake ili aweze kulitenda. Mojawapo ya kipingamizi cha imani ni kukosa kumuona Kristo kama alivyo. Kwa mfano, wanafunzi wa Yesu Kristo wanavuka bahari, yeye yuko nyuma. Sasa mara wakaona mawimbi makali. Sasa Yesu Mwokozi wao amekuja, lakini wao walipomuona Yesu hawakumtambua kama Yesu, wakaona kama ni kivuli. Kwa wao baada ya kumwona Yesu ni msaada wao, wanaona ni kivuli. Kwa wasingeweza kutaka msaada wake kwa sababu wao wanaona ni kivuli. Wako watu wanateswa leo, hawajamtambua kwamba Yesu ndiye Mwokozi wao. Ndio maana wanalalamika, bado hawachukui hatua ya kumtafuta au kumlilia Mungu wao. Wangejua Yesu ni Mwokozi wao, wangejua Yesu ni msaada wao, wasingeweza kulalamika. Lakini kipingamizi cha pili cha imani, kuona kwa macho. Tunaona Petro wakati Biblia inasema wakati Yesu anapita hivyo kwenye maji, Petro alipotambua kwamba ni Yesu, Petro baada ya kutambua kwamba ni Yesu, Biblia inasema Petro akasema kama niwe sema neno tu ili na mimi nipite kwenye maji. Akafanya hivyo. Lakini baada ya kufanya vile, shida iliyotokea alipofika katikati ya bahari, mahali penye kina kirefu, shida macho yakaanza kuona, sasa anaona kina kirefu, nawezaje kutoka? Tayari imani kayumba. Kwa macho yake yalikuwa ni tatizo. Ndio maana tunamtafuta Mungu, tunaomba ili nguvu ya Mungu iwe ni kubwa kiwango cha kwamba moyo, kile ambacho Roho Mtakatifu anasema kipate nguvu kwenye maamuzi ninayoyafanya. Kwa hiyo macho ni tatizo. Lakini kipingamizi cha pili cha imani, kama nasema kama kuona ni tatizo, labda hapo niongezee kidogo. Naposema kiona ni tatizo na maana gani? Wakati mwingine umeomba Mungu, lakini umeomba Mungu lile tatizo unaweza kuona kama ni uvimbe, kama unaonekana umevimba zaidi, kwa unaanza kuhisi kwamba huenda muujiza hujatendeka, huenda jaribu lako bado lipo. Lakini kumbuka vita yetu ni ya kiroho. Ukilimaliza jambo lile, ni kama miti hapa, ni michai nilionayo hapa, na kwenda kuikata huko chini. Nikikata huko chini, hata kama huku inaonekana ni kijani, lakini nimeimaliza. Kwa kinachofuata ni kusubiri kukauka kwake, na huko ndo kuna kuitwa imani. Macho usihofu, hata kama hapa panaonekana bado pana kijani kibichi, lakini chini nimeukata. Ndivyo ulichokiomba wewe katika roho. Tayari katika roho muujiza umetendeka. Hata kama kunaonekana kwenye macho bado hakuna kilichotendeka, Mungu ametenda, muujiza umetokea kwa jina la Yesu. Na mtazamaji wangu nisikilize, mwamini Mungu hata wewe. Tatizo ambalo ninakufesi, nasema kwa jina la Yesu Kristo kwamba muujiza umetendeka. Nami nataka kuomba kwa ajili yako sasa hivi ili kufyeka chini kile ambacho kinakuletea shida. Nataka kuombea kwa jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtazamaji wangu huyu katika jina la Yesu. Asante kwa kufuta tatizo lake katika jina la Yesu, imekuwa. Amen. Hata kama unaona inaonekana kwa nje kimekatwa kwa chini, uzima wa jaribu lako.